Salia katika nyumba ya Sauli, ili nikaweze kumtendea mema kwa ajili yake Yonathani. Nam yupo mmoja alosalia, ila yeye ni kiwete tu. Yupo kwake Makiri kule Lodebari, jina lake Mefiboshethi. Je, yupo mmoja alosalia katika nyumba ya Sauli, ili nikaweze kumtendea mema kwa ajili yake Yonathani. Nam yupo mmoja alosalia, ila yeye ni kiwete tu. Yupo kwake Makiri kule Lodebari, jina lake Mefiboshethi. Amri ilitolewa Mefiboshethi aje mbele ya mfalme. Daudi mfalme akampa sehemu ya babaye alivyoahidi, akala chakula kwenye meza moja na mfalme. Huyo Mungu tunayemtumikia kwa imani asahau watu wake kwa kweli. Amri ilitolewa Mefiboshethi aje mbele ya mfalme. Daudi mfalme akampa sehemu ya babaye alivyoahidi, akala chakula kwenye meza moja na mfalme. Huyo Mungu tunayemtumikia kwa imani asahau watu wake kwa kweli. Mungu huwainua wanyonge, hufariji waliovunjika mioyo. Hatazami umbo, sura wala maumbile, pendo lake li kwa wote wenye mwili. Mara tunapopoteza tumaini kwa sababu ya vya dunia, anatupigania na kuturejesha nyumbani, tuwe wana wa mbingu tena. Mungu huwainua wanyonge, hufariji waliovunjika mioyo. Hatazami umbo, sura wala maumbile, pendo lake li kwa wote wenye mwili. Mara tunapopoteza tumaini kwa sababu ya vya dunia, anatupigania na kuturejesha nyumbani, tuwe wana wa mbingu tena. Amri ilitolewa Mefiboshethi aje mbele ya mfalme. Daudi mfalme akampa sehemu ya babaye alivyoahidi, akala chakula kwenye meza moja na mfalme. Huyo Mungu tunayemtumikia kwa imani asahau watu wake kwa kweli. Amri ilitolewa Mefiboshethi aje mbele ya mfalme. Daudi mfalme akampa sehemu ya babaye alivyoahidi, akala chakula kwenye meza moja na mfalme. Huyo Mungu tunayemtumikia kwa imani asahau watu wake kwa kweli. Amri ilitolewa Mefiboshethi aje mbele ya mfalme. Daudi mfalme akampa sehemu ya babaye alivyoahidi, akala chakula kwenye meza moja na mfalme. Huyo Mungu tunayemtumikia kwa imani asahau watu wake kwa kweli. Amri ilitolewa Mefiboshethi aje mbele ya mfalme. Daudi mfalme akampa sehemu ya babaye alivyoahidi, akala chakula kwenye meza moja na mfalme. Huyo Mungu tunayemtumikia kwa imani asahau watu wake kwa kweli.